Tatu, tuomba kwa ajili ya Zaburi ile 125 mstari wa 3, anasema kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Kwamba kuna mapenzi ya Mungu lazima yatokee, lakini kuna magonjwa kama corona na nini hayapasi kuwapata wale watu wa Mungu ambao wanamwamini Yesu, wale walioko kule Amerika ya Kusini. Kumbuka tulijitoa kwa ajili ya kuombea haya mataifa ili waweze, viko kinyume na kalenda ya Mungu, kwa sababu lazima injili ihubiriwe mataifa yote. Chochote kinachotufanyia kuwa lockdown, ujue kwamba hiyo ni ila ya shetani. Na nakwambia baada ya maombi haya, hizo lockdown zote zinaenda kuisha katika jina la Yesu. Hata shetani hawezi zuia haya maombi. Sisi ni watoto wa Mungu, tuna upako wa ukuhani wa kifalme. Unapoomba ujikumbushe ninachokufundisha. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Kama unanisikia punga mkono namna hii. Sasa nena mbele za Mungu, bomba, unaungama, unaomba mapenzi ya Mungu yatimizwe, na unaomba ya kwamba chochote ambacho ni fimbo ya udhalimu isiwapate wale watu wa Mungu, na watu wengine ambao sio wa Mungu wakimbilie kwenye makanisa kupata huo upako, ili na wenyewe waweze kuishi mbali na magonjwa na nini. Nena mbele za Mungu. Na wakati mataifa yale ambayo akiwa na injili atakuwa anajiandaa. Na ukisikia nasema wewe ambaye ni kiongozi, ukisikia naanza kushukuru, wewe umeshasogea pale. Na kila mtu atakayekuwa anamaliza maombi, kumbuka kumshukuru Mungu. Ili mwenzako ajue kwamba sasa unamalizia maombi, ili wewe na wewe pia uweze kusogea pale. Na ili tuweze kwenda hivyo, na tunaamini Mungu atatuwezesha kuyaombea maombi yale yote katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, tunakuabudu na kutukuza. Asante kwa sababu wewe umekuwa mwema kwenye maisha yetu. Kabla wewe hakuna, kabla wewe hakukuwepo na Mungu, na hata baada ya wewe hakuna mwingine kama wewe. Kwa hiyo tunakuabudu Baba, tunakutukuza, tunakusifu, tunakuheshimu. Hatuna mwingine isipokuwa ni wewe tu ambaye tunakutegemea. Angalia, tunasimama tena mbele ya madhabahu yako kwa ajili ya kuombea bara la Amerika ya Kusini. Tunasimama kama makuhani na wafalme. Tunasogea mbele yako kwa damu ya Yesu. Tunaomba damu yako Yesu ikateremke juu ya maisha yetu. Baba, ukatutakase na kutuosha. Baba, ukatuoshe na kutusafisha. Damu yako Yesu ikamiminike kwa ukubwa ndani yetu. Baba, ukatuoshe kwa namna isiyo ya kawaida, e Bwana, ili tuweze kufaa kwenda mbele ya madhabahu yako. Paza sauti yako mbele za Mungu, mtu wa Mungu. Endelea kumwomba Mungu, mtu wa Mungu, usisimame tu. Endelea kumsihi Mungu juu ya bara la Amerika ya Kusini. Tunaendelea kuomba e Bwana katika jina la Yesu. Tunaungama kwa ajili ya dhambi ambazo zilitendeka na mababu zao na mabibi zao na wajomba zao na mashangazi na baba zao wakubwa kwa wadogo na mashangazi zao na mama zao wakubwa kwa wadogo, mababu zao, watu waliokuwa wametangulia mbele yao walitenda dhambi Bwana, na walikwisha tangulia mbele za haki. Lakini watu wa Mungu wa Amerika ya Kusini wanateseka kiasi kwamba wengine hata wanafikiria kwenda Marekani ili kupata maisha, kwa sababu maisha ni tight. Wako tayari hata kutembea na mguu ili Bwana wakapate green pastures. Oh, Mandoro seke baba bobokosha. Mandarere bakosha karia. Mandarana bosha karia kaba. Tunaungama kwa ajili ya dhambi hizo, maana wao wanafikiri ya kwamba wakifika kule Marekani ya Kaskazini labda watapata neema zaidi, lakini kumbe na hilo taifa Bwana, kulingana wanavyofanya na maamuzi Baba, inavyoonekana inaenda kuanguka, na kulingana na ule unabii ambao sema Magogu wa Magogu Ni watu wa China, inaonekana ndio wanaenda kutawala. Baba, ninajua nabii zingine hatuna namna tunaweza kuzipinga, lakini tunaziona waziwazi watu wenye akili yao wakifanya maamuzi ambayo ni ya kijinga, ya kipumbavu, maamuzi ambayo ya kutokuelewa. Kama wanaelewa wanajifanya tu kama hawaelewi. Bwana, wamefika mahali wameamua kuchukua uamuzi wa kuwafanyia watu lockdown ili watu tu wawalishe bila kuzalisha. Hiyo hela wataipata wapi Bwana? Baba, hiyo inaonyesha kwamba tuko siku za mwisho na wewe Yesu umekaribia kurudi. Nasi tunaomba kwa ajili ya taifa la Amerika Kusini, wale watu wa Mungu waweze kuelewa ya kwamba hakuna namna wanaweza kujiponya nafsi zao isipokuwa wanaamua kutembea katika kile kitu ambacho Mungu amekusudia kwa hiyo maisha yao, kwa jina la Yesu. Makarabababoshe rekababababoshakaraba arababoshakaraba ramamamamamando sekeriaka erianararaboshaka manararaloshaka mama ramamamamandoro sekeriaka. Warehemu yote yaliyotendeka. Biblia inatuambia kwenye Maombolezo, wengine wamebeba maovu sio kwa sababu waliyafanya, lakini ni ya mababu zao. Hiyo ndio inaopiga Amerika ya Kusini. Inaomba uwarehemu Baba, achilia damu ya Yesu ikatiririke, ikasambae. Damu ya Yesu ikasambae. Damu ya Yesu ikasambae. Damu ya Yesu ikasambae Amerika Kusini yote. Warehemu yale maovu yaliyotendeka na mababu zao na mabibi zao na kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu na cha nne. Samehe huo uovu wote kwa jina la Yesu. Wewe ni mwingi wa rehema, uwarehemu kwa damu ya Yesu. Na sasa tunaomba mapenzi yako yatimizwe kwenye hizi nchi Bwana za Amerika na bara zima la Amerika ya Kusini. Chochote cha shetani kinachoenda kinyume na kalenda yako tunakikataa katika jina la Yesu. Tunakivunja ikiwa pamoja na corona na mambo ya lockdown. Tunaangusha makusudi yako yote shetani. Tunayaharibu yale mapepo, majini, wakuu wa giza, nguvu za giza, roho zozote za kishetani zilizokuwa zinatenda kazi na tawala za giza, kwa mafuta ya kifalme tulionayo tunaangusha hizo tawala, tunaziamuru ziachie Amerika ya Kusini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kanyagwe, mvunjike vunjike, mkatwe katwe, muharibiwe, ng'olewe na kutupa kuzimu kwa jina la Yesu. Baba, tunaombea mapenzi yako makamilifu yatimizwe kwenye bara la Amerika ya Kusini. Asante kwa sababu Bwana umesikia maombi haya. Tunakushukuru maana wewe umesikia maombi haya Bwana. Tunakuinua wewe Bwana. Tunasema asante maana umefanya tayari. Baba, ni wewe tuliye Mungu wa miungu. Katika jina la Yesu. Rakabokasa.
Katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kwenda kuombea mataifa, tunaenda kuombea mataifa. Na leo tunaenda kuombea nchi ya China na nchi ya Kiribati na Djibouti. Na neno la Mungu linasema tunaenda kuombea China na Cyprus na Djibouti. Haya mataifa hajafikiwa na Injili. Kwa hiyo tunaenda kumwomba Mungu sawasawa na kitabu cha Efeso ile sura ya kwanza mstari wa 17 na 18. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu wetu, Bwana Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo kumjua yeye, na macho yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi ilivyo na utajiri na utukufu urithi wake katika utukufu, katika utakatifu jinsi ilivyo. Tunaenda kumwomba Baba katika jina la Yesu, achilie roho ya hekima na ufunuo ili watu wa mataifa haya yote waweze kujua wewe na kuona siri ile iliyofichwa ndani ya neno lake, ili kugusa mioyo yao, wasiookoka waweze kuokoka. Twende mbele za Mungu tumwambie Baba, mataifa haya China, Baba tunakuja mbele zako. Cyprus na Djibouti. Yes. Majina yes. Ni China, Cyprus na Djibouti. Twende mbele za Mungu tumwambie Baba, katika jina la Yesu, achilie hekima na ufunuo ili watu wa mataifa haya yote waweze kujua na waweze kuona siri zilizofichwa ndani ya neno lake, kugusa mioyo yao wasiookoka na waweze kuokoka katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya China na hizo zingine nchi ambayo Bwana tunaenda kuomba ya kwamba jioni ya leo tunakuja mbele zako kama watumishi wako. Tumekusanyika kama na maombi siku ya nne hii ya kwamba Bwana mataifa haya Bwana wakuweza kufikiwa na Injili. Nasi Bwana tunasimama ya kwamba wewe ni Mungu ambaye uliweka agano na madhabahu hii, na madhabahu hii imekuwa neema ikiombea mataifa. Nasi tumekusanyika jioni leo ya kwamba Bwana tunaenda kuombea hizo nchi za China, rakaba sandarababoshaka, katika jina la Yesu Kristo. Hizo mataifa Mungu ambaye hajafikiwa na Injili, iko nuru ya Kristo, iko mwangaza na hekima inaitoka madhabahu hii, inaitoka kwa kinywa watumishi wako, ya kwamba jioni ya leo Bwana tunapeleka Mungu sifa zetu na shukrani za mioyo yetu, ya kwamba Bwana gusa hizo taifa Mungu, hizo mataifa matatu Yesu, ya kwamba Injili na ufunuo iweze kuwafikia kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia damu Yesu, tunaachilia mkono wako iweze kupenya China, iweze kupenya katika hizo nchi zingine Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Bwana utaenda Mungu kuachilia ufunuo usio wa kawaida, utaenda kuachilia watumishi wako kutoka nchi mbalimbali kwa ajili Mungu wanaenda Mungu kutapakaa kwa ajili ya kuongoza au kwenda Mungu kuitubisha hizo mataifa kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia damu Yesu na nguvu ya kiungu ya kwamba Bwana mwaka huu wa matendo makuu, mwaka wa kukamilishwa, acha nao Mungu kupitia mambo ya siku ya nne Bwana, na mambo yatakayoendelea na watumishi wako, ya kwamba Mungu utaenda kuachilia, ya kwamba Mungu hizo nchi zitaenda Mungu kuachiliwa, tena kuachiliwa kwa ufunuo wako kwa jina la Yesu. Ninaenda kuachilia damu Yesu, damu iliyomwagika msalabani iweze kuleta ufunuo, iweze Mungu kuleta nguvu yako ya Mungu hizo mataifa ambayo kuweza kujua rakarabosaya rikarababosanda kupitia Mungu maombi haya ya watakatifu Mungu, ya wana CRC, ya kwamba Mungu tumekusanyika na Mungu tuko kwa ajili ya makubaliano ya kwamba kuombea mataifa haya Mungu. Wewe Mungu ajue sirini, wajua kutaja Mungu. Mungu nakuja mbele zako ya kwamba jioni leo rakababasete Mungu tunapeleka moto wa Roho Mtakatifu ya kwamba tunaachilia nguvu ya kiungu ramasete rebabo rikababashanda raboseke rikarababashaka. Penya Bwana, penya Bwana, penya Bwana, penya Bwana. Safirisha watumishi wako kutoka mabara yote Mungu kufikia hizo nchi Bwana, ili wokovu Mungu ziweze kuwafikia, ili utakapokuja Yesu, Yesu utakaporudi tayari wokovu imeenea katika hizo nchi. Mwambie Mungu asante.
Mwambie Mungu, peleka moto, peleka moto kwa jina la Yesu Kristo. Peleka moto, mwambie Baba, hatuwezi bila mkono wako. Rikara baba shenderebosika, rikara baba shaka, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia nguvu yako Mungu, ya kwamba Mungu umeenda kujibu ombi hili. Bwana, asante kwa sababu wokovu kupitia maombi haya Yesu Kristo utaenda Mungu kuonekana na Mungu ushuhuda itatokea katika jina la Yesu. Shukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Rama shanda rababa seke. Wakati mtumishi wa Mungu anasogea.
Ukiwa katika hali hiyo ya maombi, tunaenda kuomba ombi letu la tatu. Tunaenda kuombea nchi yetu ya Tanzania. Utaenda mbele za Mungu ukisema, Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu, nenda mbele za Mungu ukiangusha uchawi wa majini unaowashikilia mateka wakazi wa pwani kinyume na injili ya Kristo. Neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu zao za kuchonga na miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Nenda mbele za Mungu ukiangusha kila uchawi wa majini unaowashikilia mateka wakazi wa pwani kinyume na injili ya Kristo. Nenda mbele za Mungu ukaangushe huo uchawi. Kama tunavyojua watu wa pwani wengi ni watoto wa mamdogo, ni watu ambao injili kwao haijawahi kupenya, wengine hata mioyoni mwao. Nenda mbele za Mungu angusha huo uchawi wa majini unaowashikilia mateka ili injili isiweze kuwafikia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareth, Mungu unayeishi, Mungu unayetawala, tunakuabudu na kukutukuza tena jioni ya leo Bwana. Tunaliinua na kulitukuza jina lako takatifu Mungu, kwa maana wewe ni Mungu, hajawahi kuwepo tena mwingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni chanzo cha pumzi na uhai wetu. Tazama, tunakuja mbele zako tena jioni ya leo kwa mamlaka uliotupa na kwa maagizo ambayo ulitupa Bwana, kutoka katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ule mstari wa 12 sura ya 3, ulisema tuvunje madhabahu, tubomoe nguzo na maashera. Bwana Mungu, nasi tunakuja mbele zako Mungu tukisimama kinyume kabisa na roho zote za giza, uchawi wa majini ambao Bwana umewashikilia mateka watu wa pwani, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho za uchawi, kila roho za uchawi, kila mitandao ya uchawi wa majini tunavunja na kusambaratisha hizo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunateketeza kila roho za uchawi kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo. Kila uganga na uchawi ambao umekuwa ukifanyika majini, tunaharibu hiyo mitandao kwa jina la Yesu Kristo. Tunateketeza huo uchawi kwa mamlaka jina la Yesu. Tunasambaratisha kwa jina la Yesu huo uchawi ambao umefumba macho ya watu wa pwani wasiweze kusikia injili na kuipokea injili. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunasimama kama ukuhani wa wafalme. Kwa jina la Yesu tunasambaratisha huo uchawi. Tunaharibu kabisa mitandao yao yote inayopita kwenye ile bahari. Kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo tunateketeza kila nira, kila uganga, kila makusudio machafu ambayo walikuwa wameelekeza kwa watu. Kwa shaka taka ribosaya hori masanta rabosika roko shaka ribokaya ranta rabo sheterebosaka roko kokoko shekete roko rabosakata rabosakata. Tunabomoa hizo nguzo zao walizosimika kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu kabisa kwa jina la Yesu. Tunateketeza na mashera yao kwa moto wa Roho Mtakatifu. Robo shekete roko robo saya. Tunateketeza na sanamu zao za kuchonga kwa jina la Yesu Kristo. Robo shakari mantaya roko setereko sita hori masanta rebosaya katika jina la Yesu. Robo shaka roko kosete Robo bobo shekete, robo sata, robo sekete. Ewe bahari, wewe ni kazi ya mikono ya Mungu, tunakutiisha kwa mamlaka jina la Yesu. Usipitishe chochote kinyume na mapenzi ya Mungu kwa habari ya watu wa pwani. Tunakutiisha kwa jina la Yesu. Usitumike kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunakutiisha maana wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Robo shekete. Ewe anga la pwani, tunakutiisha kwa jina la Yesu. Usitumike na yeyote kinyume na mapenzi ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Robo shekete. Hori masanta rabosaya. Rokoko sheke. Horibosata. Baba sante. Sante kwa maana injili Bwana inaenda kupenya mioyoni mwa watu wa pwani. Robo shakata. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu wetu. Hori masanta rabo. Mwambie Mungu asante sasa. Mshukuru Mungu kwa maana injili inaenda kupenya sasa kwenye mioyo ya wale watu. Robo shetere manta rabo seke. Baba asante.
Oh, labo shakataka laka shakamonte. Tutaenda kuomba ombi letu la nne ambalo ni ombi letu linalofuata ni kuombea mwili wa Kristo, na moja kwa moja tutaenda kuomba ombi letu la tatu ambalo tutaongozwa na Zaburi sura 91 mstari wa 11 ambayo inasema, mabaya hayatakupata wewe wala tauni haitaikaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika, na Mungu awatume malaika zake wapate kulilinda kanisa, kulihudumia na kulipigania ili liweze kufikia jamii ya Tanzania na ulimwengu unaolizunguka kiroho, kiafya na kielimu. Tutaenda mbele za Mungu sasa tukiiombea Tanzania, kwamba tukiliombea kanisa la Tanzania kwamba Mungu aweze kulilinda, kuliongoza ili liweze kuilifikia jamii ya Tanzania na ulimwengu unaolizunguka. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako. Tunakushukuru kwa sababu wewe Jehova unaweza yote. Wewe unasema pamoja na sisi kwamba mabaya hayatatupata, mabaya hayatalipata kanisa la Tanzania. Wewe unasema na sisi katika Zaburi ya kwamba mabaya hayatalipata kanisa la Tanzania. Baba, tizama, tunakuja mbele zako jioni hii ya leo tukikushukuru, tukikurudishia sifa, heshima na utukufu, kwa maana wewe ni mwema. Baba, tunaomba ukalihudumie kanisa la Tanzania na ukalipiganie ili liweze kuifikia jamii ya Tanzania pamoja na ulimwengu unaolizunguka kiroho, kielimu na kiafya. Baba, tunaomba mkono wako uweze kushuka katika kanisa la Tanzania. Tunaomba Jehova uweze kulihudumia taifa la Tanzania, kanisa la Tanzania, ili liweze kulihudumia taifa letu la Tanzania, ili kanisa la Tanzania liweze kuinuka na kuihudumia ulimwengu mzima, ulimwengu mzima uweze kuhudumia ulimwengu mzima. Tunaomba kanisa la Tanzania likawe na nguvu. Ripo shaka leke shaka monte oh, rapo sheketa kalante. Baba, katika jina la Yesu, endelea kuomba kwamba Mungu akainue taifa la Tanzania, Mungu akainue kanisa la Tanzania, kanisa la Tanzania liweze kuhudumia nchi ya Tanzania, kanisa la Tanzania liweze kuhudumia ulimwengu, uweze kuhudumia ulimwengu mzima. Baba, katika jina la Yesu tunakurudishia sifa. Tunaomba Bwana kanisa la Tanzania ukaliinue liweze kuendelea kuhudumia Tanzania pamoja na ulimwengu mzima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ripo sheke takalaka. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, tunaomba mkono wako Roho Mtakatifu, tunaomba nguvu zako Roho Mtakatifu, tunaomba ukasaidie kanisa la Tanzania. Roho Mtakatifu, tunaomba ukasaidie kanisa la Tanzania liweze kuinuka kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya ulimwengu mzima, kiafya, kielimu na kijamii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ripo shaka takarento ropo shikarato priorizia ramoshita raka shento korizia ramoshento korinte ramoshita raka poko sante. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu, tunakushukuru kwa sababu umeinua kanisa la Tanzania sasa, na kanisa la Tanzania tunayo furaha kwa sababu kanisa la Tanzania linaenda kuinuka, kanisa la Tanzania linaenda kuisimamia Tanzania, kanisa la Tanzania linaenda kuongoza ulimwengu, kanisa la Tanzania linaenda kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Roho Mtakatifu, asante kwa kusimama na sisi, kwa kuenda kutuongoza na kuliongoza kanisa la Tanzania. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru, tunakurudishia sifa katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu, tunakutukuza mfalme amani, tunaliinua jina lako e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tunaendelea na maombi yetu likiwa ni ombi la tano kwa ajili ya kanisa la CRC. Neno letu nanga kutoka katika Zaburi 16 na mstari wa 6 inasema, kamba zangu zimeniangukia mahali pema, naam nimepata urithi mzuri. Twende kuomba mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, sababisha baraka zako katika kanisa la CRC kutuleta mahali pema na kutuwezesha kutimiza malengo yote Mungu uliotupangia mwaka huu mzima. Twende mbele za Bwana tukaombe baraka za Bwana juu ya kanisa la CRC katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuja mbele zako tena tukiomba baraka zako zikashuke juu ya kanisa letu. Tunaomba baraka zako Bwana, tunaomba baraka zako tena Mfalme. Tunasimama mbele zako jioni ya leo tukiomba baraka zako zikashuke juu ya kanisa hili. Achilia baraka zako e Bwana, achilia baraka zako tena Mfalme amani. Tunaomba baraka zako zitakazotuwezesha Bwana kutimiza yale malengo yote ambayo tumeweka mwaka huu 2021, sawa sawa na neno lako e Bwana. Umesema ni mwaka wetu wa kukamilisha na kutenda mambo makuu. Baba, achilia hizo baraka ili tuweze kutenda yale matendo makuu. Achilia hizo baraka zako Mfalme, achilia hizo baraka zako tena Bwana. Tunaomba baraka zako Jehova, tunaomba achilia baraka zako Baba, tunaomba baraka zako, tunaomba baraka kwa ajili ya kanisa hili Bwana, tunaomba baraka zako Mfalme amani, tunaomba baraka zako Jehova. Achilia hizo baraka Mungu wetu, ili ya kwamba Bwana yale yote ambayo umeyakusudia mwaka huu tuweze kuyatenda yakawezekane. Baba tusaidie. Baba tunaomba baraka, tunasimama mbele zako tukiomba hizo baraka Bwana. Achilia baraka zako Mfalme, achilia baraka zako Mfalme amani. Tunakuja kwako Jehova tukiomba baraka zako, maana neno lako linasema baraka zako Bwana, baraka yako Baba inaweza kutuwezesha. Simama Mfalme mbele yetu uweze kuachilia baraka ili yale yote Mungu uliokusudia tuweze kuyapata Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunasimama mbele ya madhabahu hii Bwana tukiomba hizo baraka, tukiomba hizo baraka zako ambazo umezikusudia juu yetu. Tunaomba tukazipate kwa mwaka wa 2021 ili tuweze kutimiza yale yote Bwana uliopanga mwaka tuweze kuyapata. Baba, katika jina la Yesu Kristo, achilia baraka zako, achilia baraka zako, achilia baraka zako tena, achilia baraka zako Mfalme kwa ajili ya kanisa letu la CRC. Achilia kanisa, Tunakuita tena Mfalme amani, tunakuita tena jioni ya leo, tukiomba baraka zako Bwana, tukiomba baraka zako Mfalme. Achilia hizo baraka kwa ajili ya kanisa letu Bwana, zitakazotuwezesha kutimiza yale yote Bwana uliotupangia kwa mwaka huu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme amani, asante kwa kuwa tunaenda kushuhudia na kuona yale matendo makuu kwa baraka zako ambazo naenda kuziachilia juu ya kanisa hili Bwana. Tunaenda kuona yale matendo makuu yakitendeka kupitia hizo baraka zako Bwana unazoenda kuachilia juu ya kanisa hili Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu Baba, ahadi zako ni za kweli Baba, neno lako ni halisi. Asante kwa kuwa neno lako linaenda kutimizwa. Tunakutukuza na kukuabudu kwa kuwa wewe ni mwema katika kanisa hili e Bwana. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu na unaenda kutimiza haya yote katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Zaprahandere kayarabosa. Baba, tunasema asante, tunakushukuru Mfalme kwa yote ambayo umeapa kibali kudhihirika katika maisha yetu. Na sasa tunaenda kuingia katika kipengele chetu cha mwisho. Tutaenda kuombea maombi binafsi na nita katika kitabu cha Isaya mlango wa 10 mstari wa 27 linasema, tena itakuwa katika siku hizo mzigo wake, yani nira na laana, utaondoka begani mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake, yani nira pamoja na laana, utaondolewa begani mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Basi tumuombe Mungu jioni hii ya leo akapate kuweza kuachilia mafuta mabichi juu yetu, ili kila nira, kila laana zikaharibiwe juu ya maisha yetu, juu ya familia zetu, ambapo tumeingia katika mfungo wa hizi siku 21, tusiweze kusalia kama ambavyo tulivyoingia. Tukamuombe Mungu, tumeadabisha miili yetu, tumejitoa kwa ajili yake, akasaidie kila nira, kila laana ikaachie maisha yetu kwa jina la Yesu. Raba yikayabazete rita yarabosete hikayabahande. Baba Bwana Mungu wetu, Mungu tupendaye, Mungu ambaye umetustahilisha pale pasipo kustahili, zaikayabahande rebozita. Baba, tunalitia jina lako katika siku hizi 21. Na Baba, jioni hii ya leo, usiku huu wa leo, Baba, tunaomba mafuta mabichi juu yetu, zata hikaya bahandi, mafuta yatakayoenda kuharibu nira na laana juu ya maisha yetu, juu ya maisha yangu binafsi, juu ya ndoa yangu, juu ya uzao wangu, juu ya familia yangu. Taya rata ikaya rabozeti. Baba, mafuta mabichi yakaharibu hizo nira, hizo nira juu ya watoto wetu, hizo nira juu ya ndoa zetu, hizo nira juu ya wake na waume, hizo nira e Bwana juu ya biashara, hizo nira juu ya kazi, hizo nira juu ya mashamba, hizo nira e Bwana zote ninaziamuru saa hii zikavunjike, zikakatike, zikaharibike kwa panga za moto wa Roho Mtakatifu. Rapa ya kayabosita. Baba, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, hizo nira ziteketee, ziangamie, ziharibike kwa moto ule ulao, moto ule ulao, moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rataika zetereba riapayakaya zebrohandere bozika ya rabasita. Kila nira, kila Uovu e Bwana ulioko juu yetu, tunaomba Bwana ukaharibiwe. Tunaomba Baba kila kifungo kikatokomee juu ya maisha yetu ndani ya siku hizi 21. Baba, tunaharibu hizo nira, tunavunja, tunakatakata kwa panga za moto, moto ule ulao, moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo. Achia maisha yetu, achia ndoa zetu, achia watoto wetu, achia huduma zetu, achia afya zetu, achia kila kilicho chetu, kila uhalali wako ambao tulikupa wewe ruhusa ya kuingia katika maisha yetu, nawe ukaweza kufunga nira hizo, nawe ukaweza kuachilia laana hizo. Tunaomba mafuta mabichi ya Mungu Baba, tunaomba mafuta mabichi juu yetu. Zapa ikayarabosata, mafuta mabichi Bwana yakamiminike juu yetu Mfalme, yakaharibu hizo nira mabegani mwetu zikaondolewe, shingoni mwetu zikaondolewe, zikaharibiwe kwa mafuta mabichi ya upako wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba, tunahitaji freedom, na ipo nguvu yenye uweza, nguvu ya Roho Mtakatifu ikatusaidie na kutuweka huru. Mfalme, katika siku hizi 21 tunanyenyekea mbele zako Jehova, maana wewe ndiye utukomboaye, kama ulivyofanya kwa wana wa Israeli, vivyo hivyo sisi ni wateule wako, sisi tumefanyika kuwa watoto wako. And through our Lord and Savior Jesus Christ, you have justified our lives by your grace. Baba, tunakushukuru maana tunajua hiyo nira shingoni mwetu, mabegani mwetu imeharibiwa, nasi tunaishi katika uhuru wa neema yako. Tunalibariki jina lako kwa utukufu wa yeye aliyetufia msalabani, Yesu Kristo. Tunasema asante Mfalme. Zata ya Abrahande de bosika shaprahande de bozitaya. Hallelujah.
Basi wakati huu ninaomba wale walioko kule nje, wakati tunamalizia, watu wote tusogee ndani. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako. Maombi yetu ya pamoja yanaishia hapa, lakini maombi ya kwenye kitabu yako mengi. Nilitangaza pale mwanzoni, kitabu chetu kinauzwa kwa wale waumini wa hapa ni shilingi 5,000. Ni gharama za uchapaji. Kwa hiyo tafuta 5,000 yako upate hiki kitabu, kitakusaidia sana kwa sababu kuna maombi mengi zaidi ya haya ambayo tunayaombea hapa. Kwa hiyo upate nafasi ya kuchukua kitabu, ukifika nyumbani uendelee kuomba, hasa wale wanaofunga usiku na wale wanaofunga mchana, upate nafasi unaomba na inakusaidia. Hata ukiwa na maombi marefu, ukiwa na kitabu chako unajua nini unaombea. Unaombea ombi moja, unaombea ingine, mpaka unamaliza, unashangaa umemaliza masaa 5 6 ambayo hujawahi kuyaomba, lakini kwa sababu mahitaji yako ya kutosha katika jina la Yesu. Kwa hiyo chukua sadaka yako wakati huu. Chukua sadaka yako. Leo ni siku ya Alhamisi, lakini pia tulisema usiingie nyumbani mwa Mungu mikono mitupu. Mungu akutie nguvu. Kila baraka zinazopita mikononi mwako, fikiria kuendelea kusimama na madhabahu hii. Na mimi nataka nikutie moyo ya kwamba baraka za kimungu zitaambatana pamoja na wewe. Simama kwa miguu yako pale, Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu. Bara la Amerika Kusini, tumeomba kwa ajili ya nchi ya Cyprus, tumeomba kwa ajili ya nchi ya Djibouti, tumeomba kwa ajili ya nchi ya China, Lakini pia tumeomba kwa ajili ya mwili wa Kristo, tumeomba kwa ajili ya Tanzania na hasa Bwana kanda ya Ziwa, kanda ya Pwani. Tunakushukuru kwa yote tuliyoyaomba kwa ajili ya maisha binafsi, na tunaamini kila tulichoomba Bwana umekipatia majibu, nasi tunapokea kwa shukrani. Na mikononi mwetu tunayo sadaka, tunazileta mbele zako, tunaomba ukazikubali na kustakabali katika jina la Yesu. Sasa anza kuiombea hiyo sadaka yako. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka hii. Tunasema asante kwa sababu umetupa nafasi nzuri. Kwa hiyo tunasema asante. Pokea sifa na shukrani. Ni wewe ambaye Baba uko kwamba upo. Wewe unatawala, wewe unaokoa. Na tunasema asante. Tunachoomba Mungu ni kwamba Baba ukasimame kutupigania kila upande, ukaonekane kupita kawaida kila mahali katika jina la Yesu. Utuzingire kwa namna ya utukufu wa Mungu. Na hata sasa tunakuja na sadaka hizi mikononi mwako, naomba ukazikubali katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Bwana, wakati tunapoenda kufanya mambo mbalimbali katika madhabahu yako, hautatuacha patupu, bali utatupigania, utatulisha, utatunywesha na utatubariki katika jina la Yesu. Napoondoka hapa kama mtumishi wa Mungu, ninanyanyua mkono wangu, nyanyua mikono yako juu nikubariki. Nanyanyua mkono wangu huu kama mtumishi wa Mungu, ninatangaza baraka juu yako katika jina la Yesu. Mungu achilie baraka zake zikateremke juu yako katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ya upako ule wa kifalme, ukuhani wa kifalme, na ile neema ya Mungu ya upako huo ishuke juu yako katika jina la Yesu. Iteremke juu yako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Iteremke juu yako ukaanza kutembea na huo upako katika jina la Yesu. Yale yalikuwa hayawezekani kwenye biashara yako, kwenye kazi au familia, yale yakawezekane sasa katika jina la Yesu. Yawezekane katika jina la Yesu. Yawezekane katika jina la Yesu. Ninatangaza unapotoka hapa, ulinzi wa Mungu ukaambatane na wewe. Neema ya Mungu ya kuendelea kuomba na kufunga iambatane na wewe. Na kuombea ya kwamba hivi ndio mwanzo tu, lakini neema hii mwaka huu haitakoma katika jina la Yesu. Mwaka huu ninakuombea neema ya kuomba zaidi, ili yale matendo makuu yakawe chakula chako katika jina la Yesu. Ninatabiri kila jambo lilikuwa limeshindikana kwenye maisha yako, kwenye familia, kwenye biashara au mashamba, kwenye biashara au kwenye maono, kwenye ndoto ulizokuwa nazo, hayo mambo ya kuanzia sahihi yanawezekana katika jina la Yesu. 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 Ninatangaza umejibiwa tayari. Ukajibiwe katika jina la Yesu. Majibu kayaone kwa macho yako katika jina la Yesu. Masikio yako yakasikia habari njema katika jina la Yesu. Baba, asante, maana wewe ni Mungu utendaye miujiza. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Kila mahali piga makofi. Amen. Basi nyanyua mikono yako juu, sema Zaburi ya 23 mstari wa 6, 1 2 3. Hakika wema na fadhili zako zote zitanifuata mimi Pastor Jesse Jonathan pamoja na uzao wangu siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Watoto wangu wanaendelea kufanikiwa na mimi naendelea kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mwaka 2021, sijasikia sauti yako. Mwaka 2021 nitatenda na kukamilisha matendo makuu, na hiyo ndio haki yangu kwa mwaka 2021.
Nitatenda na kukamilisha matendo makuu. Basi Mungu akubariki sana. Wakati huu ninaamini utatoa sadaka yako. Alafu kumbuka kesho maombi yataendelea. Wangapi wanafurahia maombi haya? Nasema wangapi wanafurahia maombi haya? Mungu akubariki sana. Amen. Milele na milele sifa zivume jina la Yesu
Na lisifiwe daima milele na milele.
Tafanyaje wale waimbaji wameishiwa, wamepata nguvu zaidi baada ya kufunga? Haleluya.
Milele na milele sifa na zivume jina la Yesu na lisifiwe daima milele na milele sifa na